Watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, lakini tunaona business as usual. Linapotokea tukio lingine, tunaliweka tukio kama tukio kubwa la kusimamisha nchi, lakini wengine wamekufa, tunaona kama hawa wamekufa tu kama kuku tu, hawa kama sungura tu. Hii sio sawa. Leo tunaongea kupiga kelele kusema kwamba serikali kupitia TAMISEMI au Chama cha Mapinduzi kupitia TAMISEMI imewaengua wagombea wa upinzani. Lakini pia hawa wagombea wa upinzani walivyokuwa katika chaguzi zao ndani ya vyama vyao, na wenyewe pia walifinyana haki mle ndani, walienguana mle ndani, kulikuwa na matukio ya rushwa mle ndani. Kwa hiyo ni mchanganyiko mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tuliweke hili wazi ili tuone ni kwa namna gani hali ya nchi ya demokrasia katika nchi yetu imechafuliwa, imeharibiwa. Kwa hiyo tuone ugonjwa huu ni mkubwa kwa kiasi gani. Sasa katika mazingira namna hiyo, ubinafsi ndio unaliongoza taifa letu kwa sasa hivi. Ndani ya vyama vya siasa kuna ubinafsi wa hali ya juu. Si chama tawala, si vyama vya upinzani. Ndani ya chama tawala ubinafsi unaweza usionekane sana kwa sababu chama tawala kina dola. Kwa hiyo kina namna ya kuwadhibiti wanachama wao mle ndani. Wale wanachama wakijiuzuru au wakitolewa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wana dola, wana uwezo wa kunyamazisha wasiseme mahali popote. Lakini kwenye vyama vya upinzani hiyo dola hawana. Kwa hiyo madhaifu yale yanaonekana sana. Kwa hiyo utakuta hali ya kununuana wanachama kwenda huku, kwenda huku na kwenda kule, ndiyo hali iliyopo sasa hivi. Kwa ujumla wanasiasa wetu sasa hivi si kwenye chama tawala na si kwenye vyama vya upinzani. Siasa imekuwa kama ni eneo la kupatia chakula. Yaani imekuwa ni eneo tu la kutafuta fedha. Na sasa hivi vijana wengi hawana ajira, wengi wamejiingiza kwenye siasa. Sio kwamba wengine wanapenda siasa, isipokuwa tu ni sehemu ambapo unaweza ukawa chawa wa mtu ukapata hela kiasi kidogo ukaendelea na maisha yako. Sasa hii hali haijawa nzuri sana na imeleta athari kubwa sana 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 katika nchi yetu. Jambo lingine ambalo tungependa kuliongelea ni jambo la utekaji, upotezwaji na mauaji ya watu, na hasa wale ambao wameonekana kwamba wakikosoa chama tawala au serikali. Hili jambo ni jambo ambalo si tena la aibu tu, bali linatisha. Mpaka sasa hivi kuna watu kadhaa ambao wametekwa wakiwa hai, wamepotezwa, lakini yani ni kama hakuna kinachoendelea. Juzi tumekuwa na janga pale Kariakoo. Nchi imesimama kwa sababu ya janga la pale Kariakoo. Wote tumeguswa kwa ajili ya watu ambao tumetangaziwa 13 wamefariki. Wale watu wamekufa wakati wanatafuta maisha, wamekatishwa na kifusi. Kama Watanzania ni janga la kitaifa. Lakini iweje mtu anachukuliwa kwenye basi, anachomolewa kwenye basi, anapigwa risasi au anauawa, watu wanapotezwa. Hili tunaliona kama sio janga la kitaifa. Kuna unafiki mkubwa sana katika nchi yetu. Hawa waliopotea Wana tofauti gani na wale waliokufa pale Kariakoo? Hawa waliopigwa risasi kuna tofauti gani na wale waliokufa pale Kariakoo? Iweje tubague maafa katika nchi yetu? Utekaji unaendelea ambao ndio unatisha zaidi kuliko hata janga la Kariakoo. Lakini katika mazingira namna hii, nchi yetu imekuwa kiziwi, viongozi wetu wamekuwa kiziwi, lakini pia na jamii imekuwa kiziwi. Hatujaona matamko ya mazito kuhusu kukemea mauaji na utekaji na kupotezwa kwa watu kule katika nchi yetu. Hivi karibuni kuna mgombea mmoja wa serikali ya mitaa, alikuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya ya Misenyi. Yule bwana wanasema ya kwamba aliitwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo husika, mwenyekiti wa sehemu wa kata na diwani wametajwa kwamba walihusika. Yule bwana alilazimishwa ajiondoe katika kugombea, lakini alivyokataa, baadaye kesho yake akapatikana amekufa. Mimi nilipazia sauti jambo hili, lakini limepita kama kawaida, utadhani hajafa mtu. Mtu amekufa, mgombea katika matatizo matukio kama hayo, hakuna tamko lolote lililotoka. Sasa katika mazingira kama hayo, na sisi tumepata taarifa kuna baadhi ya maeneo wagombea wa upinzani hawakuchukua fomu kwa sababu walitishwa. Sasa hii demokrasia, kama huko kijijini unamuona mtu amegombea, ametishwa aondoe jina kakataa, akauawa katika mazingira ya kutatanisha, wewe unategemea kwamba mtu wa kijijini ataenda kujitokeza kugombea, ataenda kujitokeza kupiga kura? Hapo ndipo taifa letu lilipofikia mahali kama hapo, ya kwamba watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, lakini tunaona business as usual. Linapotokea tukio lingine, tunaliweka tukio kama tukio kubwa la kusimamisha nchi, lakini wengine wamekufa, tunaona kama hawa wamekufa tu kama kuku tu, hawa kama sungura tu. Hii sio sawa, hii sio sawa ya kwamba suala la utekaji. Na sasa Watanzania, hivi juzi kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kule Iringa, katika wilaya moja hapo kule Iringa, alipigwa risasi, aliuawa. Hatujajua kauli au uchunguzi unasema nini katika jambo kama hilo, lakini itoshe kuwaambia watu kwamba mkiruhusu magenge ya utekaji katika nchi, hakuna aliye salama. Haya magenge ya utekaji leo yanawalenga watetezi wa haki, yanawalenga wanaharakati, yanawalenga viongozi wa vyama vya upinzani. Kesho haya magenge haya yatageukia, yatatumika kuwalenga watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, yatawalenga watu ndani ya serikali, yatawalenga watu ndani ya mataasisi, yatakuwa ni magenge ya kukodiwa. Magenge ya utekaji ni sawasawa na mbwa anayefugwa. Mbwa anayefugwa, siku ambapo mwenye mbwa hayupo, wameacha kumpa chakula, atakwenda sehemu yoyote, atakamata kuku, atashambulia na anaweza akamshambulia hata mwenye nyumba. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa. Genge la utekaji na uuaji ni hatari kubwa kuliko hata majengo yanayoporomoka Kariakoo. Ni hatari, kwa sababu jengo linaloporomoka Kariakoo mnaweza mkaokoa watu, lakini haya huwezi kuwaokoa watu. Na kama kuna watu nadhani hawako salama, wasubiri watakapoanza kugeukiana wao kwa wao.
Nasisitiza ya kwamba mwaka kesho kutakuwa na uchaguzi mkuu. Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi nako kuna makundi. Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi hawakubaliani kila kitu kinachokwenda. Watatafuta njia ya kudhibitiana, na atakayefanikiwa kudhibiti genge pakubwa ataitumia kuwamaliza wenzake, na wenyewe watauana, iwe ndani ya serikali au ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya taasisi za dini, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye misikiti, hawaelewani pia mambo yote yanavyokwenda. Yeyote atakayefanikiwa kulimiliki genge hili, na yeye atatumia kuwamaliza wenzake. Wafanya biashara wao katika ushindani wa kibiashara. Yeyote atakayefanikiwa kulimiliki genge la mauaji atalitumia hilo genge, atalipa pesa kuteka watu. Kwa hiyo mtu yeyote, hata katika makazi ya watu tunaokuwa tunaishi, mtu akimtuhumu mwenzake kwamba anatembea na mume wake au na mke wake, akiliona genge hili atalitumia hilo genge kumaliza wenzake. Kwa hiyo genge la utekaji, yani hii nchi sasa hivi sasa imegeuka, imekuwa ni sio mahali salama. Achana unafiki wa kusema kwamba hapa ni mahali salama. Huu ni unafiki wa mchana kweupe. Sasa hivi hatuko salama tena katika hali hiyo.